Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال عز من قائل: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mtiririko wa mazungumzo yetu yanayohusu risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na dhana ya utandawazi, leo tulipaswa kuzungumza kuhusu aina mbalimbali za utandawazi, ukiwemo utandawazi wa kiutamaduni na athari zake kwa umma wa Kiislamu, lakini vile vile na ulimwengu wa tatu, utandawazi wa kiuchumi na athari zake kwa umma wa Kiislamu, lakini vile vile athari zake kwa ulimwengu wa tatu, utandawazi wa kisiasa na wa kijeshi na athari zake katika umma wa Kiislamu, lakini vile vile na umma wa ulimwengu wa tatu. Na hapo ndipo ambapo palikuwa na kiini cha mazungumzo yetu. Lakini kwa kuwa leo hii ni siku ya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumependelea kuwa tuyaache yote haya, tuyavuke yote haya, ili tuzungumzie ile risala ya Mtume. Na kama ambavyo kijana wetu ametoa mukaddima kuhusu maudhui haya, leo tujitahidi kuona namna gani tunaweza kuishi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuutizama ujumbe wake kwa walimwengu kwa ujumla. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumwa Aliagizwa na Mwenyezi Mungu na akapewa utaratibu wa kufikisha. Na hatua ya kwanza aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu. Mtume alilifanya hilo, na sote kwa ujumla tunafahamu kilichotokea katika utekelezaji wa aya hii. Riwaya mbalimbali katika vitabu vya Waislamu zinaeleza kwamba Mtume aliwakusanya nani katika hao akrabin na alisema nini, na japokuwa hawakuamini wote, lakini alitekeleza katika levo ya watu wa karibu. Na aya hii ya Makka inatufunza duara la ukubwa wa kazi ya Mtume pindi alipoanza kufikisha risala yake. Duara lenyewe lilihusu akrabin, watu wa karibu, na Mtume akafanya. Na haina maana kwamba unapowaonya watu wa karibu usivuke hatua hiyo mpaka waamini, kwa sababu katika watu wa karibu wa Mtume ni kina Abu Lahabi, ambao yale maonyo ya Mtume yaliwafikia, lakini hawakumwamini Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo. Baada ya hapo akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqu alladhi bayna yadayhi walitundhira umma alqura wa man hawlaha, kwamba ukishafikisha tayari kwa watu wa karibu, hatua inayofuata ni kupanua lile duara la kufikisha ujumbe wako. Kwa hivyo hiki ni kitabu kilichobarikiwa, mubarakun, kinachosadikisha yale yaliyotangulia ya mitume wengine, lakini lengo la kitabu hiki litundhira umma alqura, ili uweze kuwaonya watu wa Maka. Moja katika majina ya Maka ni Ummul Qura, uwaonye watu wa Maka. Sasa hivi sio waandhir ashiratakal aqrabin, bali sasa vuka hatua ya al-aqrabin, nenda katika Ummul Qura, uhakikishe kwamba sasa watu wa mji wa Maka umewaonya. Na manhaji hii katika tablighi inatuhusu sisi. Ni wangapi katika akrabina umewafikishia ujumbe wa Mtume na ujumbe wa Ahlul Bait kama hatua ya kwanza? Mkeo je, ni katika atba'i wa Ahlul Bait? Ndugu na jamaa umewafikishia ujumbe? Unapopanda mimbar kutangaza ujumbe wa Ahlul Bait, ili hali familia na jamaa zako hawajui chochote, utaulizwa. Hatua ya kwanza, anza na familia yako. Si lazima waamini, lakini lazima uwafikishie. Waalike katika majalis, waeleze kuhusu Ahlul Bait, wape mawaidha mbalimbali, wape vitabu mbalimbali. Fanya wajibu wako kwa wale watu wa karibu, kuwafikishia ujumbe wa Ahlul Bait. Na hapa nitapenda kusema jambo moja, kwamba ni aibu mume anapokuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait kisha asifikishe kwa mkewe mafunzo ya Ahlul Bait, au mke anapokuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait asifikishe kwa mumewe yale mafunzo ya Ahlul Bait, ataulizwa katika hilo. Sasa Mtume anaambiwa ukishatoka kwa watu wa nyumbani, elekea sasa kwa mji wa Maka waonye. Lakini si mji wa Maka peke yake, waman haulaha, Na miji iliyokuwa pembezoni sasa mwa Maka, wafikishie ujumbe. Kwa hivyo duara la ujumbe wa mtume linaendelea kupanuka kutoka katika familia yake, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, kwenda kwa ashira, watu wa karibu, kutoka hapo kwenda katika mji wa Maka na pembezoni mwa mji wa Maka. Kisha baada ya hapo duara la risala ya mtume linaendelea kupanuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an akimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhiran, ametukuka yule aliyemteremshia mja wake Qur'ani, kipambanuzi baina ya haki na batil. Kwa nini kamteremshia Qur'ani? Kwa nini kamteremshia kipimo kinachopambanua kilichokuwa haki na batil? Ili walimwengu, liyakuna lilalamin, ili walimwengu wawe na muonyaji, ili aweze kuonya walimwengu. Hii imeweka kituo cha duara la ile kazi ya Bwana Mtume na ukubwa wa kazi yake. Na aya ni nyingi ambazo zimetaja hilo. Wakadhalika auhaina ilayka qur'anan arabiyya litundhira umma alqura wa man hawlaha wa tundhira yawma aljam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhiran, hatujakutuma wewe Muhammad ila uende kwa watu wote, kafatan linnasi, kwa ajili ya watu wote, bashiran, uwe utawaonya au utawapa habari njema, wa nadhiran, na uwe utawaonya wewe. Mtume katumwa kwa watu wote, makabila yote, mataifa yote. Na Mungu akamwambia katika aya tunaisoma katika majlisi zetu tangu tulipoanza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe ila uwe rehma kwa walimwengu. Kwa hivyo mtume ametumwa kwa walimwengu wote na ili awe ni rehma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katumwa kwa walimwengu wote, na neno walimwengu ni tafsiri ya neno al-alamin. Na ulamai katika kujadili neno hili wamekuwa na akwali mbalimbali. Makusudio ya walimwengu ni nini? Baadhi wamekwenda katika lugha kwamba jamu mudhakkar as-salim, kwa wale wanaofahamu lugha kidogo, inakuwa kwa wale wenye akili. Kwa hivyo makusudio al-alamin ni binadamu na majini, kwa sababu neno hili halitumiki ila kwa viumbe vyenye akili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtume ametumwa kwa ajili ya majini na binadamu. Hii ni kauli, lakini baadhi wakaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba ulimwengu wa binadamu ni alam min alawalim, ni ulimwengu katika limwengu zilizokuwepo. Lakini kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu wa wadudu, kuna ulimwengu wa ndege, na hivi vyote Mwenyezi Mungu anasema ni umamun amthalukum, ni umma mfano wenu, wana maisha ya kijamii kama mnavyoishi nyie. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutumwa kwa ajili ya walimwengu wote kwa maana ya majini na binadamu tu, Bali katumwa zaidi ya hapo kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya ndege, kwa ajili ya wanyama, bali kwa ajili hata ya mimea ambayo si viumbe ambavyo ni viumbe vinavyoweza kuzungumza na kuishi maisha ya kijamii. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi kwa ushahidi wa Qur'ani, wakasema kwamba makusudio ya al-alamin ni zaidi ya hivyo, kwa sababu Firaun alayhi laana alipokuwa akizungumza na Musa, akijadiliana na Musa, Firaun alimuuliza Musa, akamuuliza wama rabbul alamin. Hakusema waman rabbul alamin, alimuuliza wama rabbul alamin, na huyo au rabbul alamin ni kitu gani? Musa akamjibu Firaun akamwambia rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Nini huyo rabbul alamin? Sio nani huyo rabbul alamin. Majibu ya Musa alisema rabbul alamin maana yake ni rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, ni yule mlezi, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Hii ina maana kwamba la alamina ni zaidi ya viumbe vinavyoishi duniani, bali ni mbingu, ardhi, na baina ya mbingu na ardhi kuna sayari mbalimbali na kuna kanuni mbalimbali zinazotawala huu ulimwengu. Katika aya ambazo zinatia nguvu aya hii ni ile aya inayosema falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Hapa kuna maana ya lugha kidogo ambayo kwa wale wanafunzi wanaweza kuelewa. Falillahi ni vya Allah vyote, falillahi alhamdu ni vya Mwenyezi Mungu, au kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi, falillahi alhamdu, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Rabbi samawati, rabbi majrur, kwa sababu ni badali ya lillahi, majrur. Wa rabbil ardi, rabbi ya pili ni maatufi ala rabbi ya kwanza, lakini rabbil alamina ni badali ya mwisho. Hii ina maana gani? Kwamba huyo rabbi samawati wa rabbil ardi ndiyo rabbil alamin, na hii ni badalul mutabiq. Kwa hivyo hii aya inatia nguvu ile aya ya majibu ya Musa kwamba maana ya rabbil alamin, alalamin makusudiwa ni mbingu, ardhi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Sasa leo hii tunapozungumza utandawazi, kuileta dunia pamoja, sasa wenzetu wameanza kutoka hata nje ya dunia, wanakwenda katika sayari nyingine. Kwa hivyo duara la utandawazi limekuwa mkubwa zaidi, sio? Halihusu tu dunia hii na wanaoishi. Kama satellite zinawekwa juu na kurahisisha mawasiliano, ina maana kwamba utandawazi umevuka ardhi, uko zaidi ya ardhi. Kama vyombo vinatumwa katika sayari mbalimbali, hii ina maana kwamba dhana ya utandawazi inavuka maisha ya binadamu katika ardhi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa ametumwa kuwa rahma kwa ajili tu ya wale wanaoishi katika uso wa dunia, bali kwa ajili ya vyote baina ya mbingu na ardhi, kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya wanyama na kwa ajili ya vingine vyote.
Na Qur'ani inatufunza kwamba kweli hivi vyote vinahitajia maisha yatakayovipa rahma. Ndiyo maana Qur'ani katika surati Namli inanukuu masimulizi ya wale wadudu chungu wanaotaka amani na usalama, wanahitajia hilo kwa binadamu. Qalat an-namla ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Qalat an-namlatu, akasema yule mdudu chungu, ya ayyatuha an-namlu, enyi wadudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu, ili Suleimani asije kuwaponda ponda yeye na majeshi yake, ili hali hatambui, hahisi. Ulimwengu unatuonyesha kwamba wadudu wanahitajia rahma, mimea inahitajia rahma, ndege wanahitajia rahma, wanyama wanahitajia rahma. Kwa hivyo binadamu atahitajia zaidi hiyo rahma. Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inafasiri maana ya al-alamin. Kwa hivyo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali yeye ni rahmatun lilalamin, na maana ya alalamina ni hiyo iliyoelezwa katika Qur'an. Tunapozungumza kuwa Uislamu ni dini ya kimataifa, ni dini ya kilimwengu, ni dini ya kiutandawazi, lazima dini hii iwe imeweka misingi, misingi inayoruhusu wale Waislamu kuweza kuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Ili iwe ni dini ya kimataifa, lazima yule Muislamu popote anapowekwa anaweza kuishi sawasawa na vizuri na wale walimwengu. Kama anakataa walimwengu, hafai kuishi na walimwengu, anadhuru walimwengu, walimwengu hawawezi kumpokea, haiwezi ikawa ni dini ya kimataifa. Lazima iwe na misingi inayoruhusu at-taayush, kuishi vizuri na walimwengu, kukubalika na walimwengu, kupokelewa na walimwengu. Kwa hivyo ukiona Muislamu ambaye anakataa walimwengu kwa vigezo vya rangi, kwa vigezo vya dini, kwa vigezo vingine vyovyote vile, kwa sababu tu si Waislamu, huyu anafinya duara la Uislamu kuwa ni dini ya kimataifa. Ndipo tunapoona mtu anapotangaza kwamba kafiri ni yule ambaye damu yake ni halali, yule anaweka mpaka na walimwengu. Akishaweka ukuta na walimwengu, Uislamu hauwezi kuwa dini ya kimataifa, dini ya kilimwengu. Kwa hivyo lazima iwe na misingi hiyo, na misingi hiyo kaiweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Mwenyezi Mungu Allah sio Mungu wa Waislamu peke yao. Tunaposema Allah sio Mungu wa Waislamu peke yao. Kwa hivyo unapotembea wewe ukaamini kwamba Allah ni Mungu wako peke yako, hilo ni tatizo. Allahu ni Rabbul Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ukishafahamu kwamba huyu Allah unayemwabudu si Mungu wako peke yako, ni Mungu wa Firaun, ni Mungu wa Bushi, ni Mungu wa yoyote yule duniani. Ukishafahamu vile, basi wale ambao Allahu ni mlezi wao, ni Mungu wao, na amejiita ni Rabbu. Neno Rabbu lina maana ya ulezi. Ulezi maana yake ni kulinda na kuchunga na kuhakikisha usalama wa kitu. Unapokuwa we ni mlezi, Maanake unachunga watu wako, watoto wako, familia yako, unailinda, unaihakikisha kwamba inakuwa salama, inafikia malengo yake. Sasa huyu Rabbul Alamin ni Rabbu wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hiyo sifa ya Mungu kwa walimwengu lazima sisi tuiige, tukiwa sisi ni makhalifa wa Mungu katika ardhi hii. Mungu hakuwabagua akasema mimi ni Mungu wa hawa tu wanaoniamini. Kisha Qur'ani iliposhuka ina ya ayyuhalladhina amanu nyingi, lakini ina ya ayyuhan nasu nyingi vile vile, kwa sababu Mungu anazungumza na watu wote walimwengu. Sasa misingi iliyowekwa inaturahisisha sisi kuifanya dini hii ni dini ya kimataifa. Qur'ani haikusema waqulu lilmuslimina husna waqulu lilmu'minina husna, bali imesema waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Watu hawa ni Waislamu au si Waislamu? Amri ya Mungu ni kwamba tukizungumza na wao tuzungumze maneno mazuri. Huu ni msingi unaorahisisha Uislamu kupokewa na watu. Ni msingi unaleta taayush, uwezekano wa kuishi na hata asiyekuwa Muislamu. Kama kauli yako ni nzuri, mahusiano yako ni mazuri na wasiokuwa Waislamu, maana yake ni kwamba unarahisisha Uislamu kupokewa duniani, unarahisisha Muislamu kuishi na wengine vizuri. Hivyo unaondoa mipaka baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ukifanya kinyume na hivyo, unabana lile duara la Uislamu na unaufanya Uislamu utengwe na walimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard, amma povu huwa linapelekwa na mafuriko, lakini vile vyenye kunufaisha watu hubaki katika ardhi. Anazungumza juu ya kufanya vitu vya kunufaisha watu, sio kunufaisha Waislamu. Na Mungu kaweka kanuni ya kuvibakiza viendelee kubaki, manufaa yaendelee kubaki, kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin na wale binadamu watanufaika na hicho. Ndipo utakapokuta Waislamu wanapoamua kujitolea damu hawaangalii wanampa nani. Waislamu wanapojitolea kuhakikisha wanawatibu watu wenye matatizo ya macho hawaangalii wanamtibu nani. Waislamu wanapozungumza kuhusu kufanya jambo fi sabilillah, kama vile kuchimba kisima, hawaangalii ni nani atakayekunywa maji katika kisima kile. Vitendo hivi ndivyo vinavyofanya Uislamu uwe ni dini ya kimataifa, kwa sababu ni dini ambayo inajali kuhudumia binadamu wote, kuwafanyia ihsani binadamu wote. Unaposafiri wewe ukawa umekaa na mtu mwenzako katika chombo cha usafiri, ni basi, ni ndege, ni meli, kisha mkasalimiana, vipi hali, salama, unatoka wapi ndugu yangu? Akwambia mimi natoka mahali fulani, mimi ni Mchaga, nimetoka Uru. Haya, mimi ni Mpare, nimetoka mahali fulani. Dini yako ni nani? Dini yangu ni kadha. Mkajuana kabila, maisha yenu na mambo mengi, mkazungumza, mkafahamiana. Hili ndilo lilosema katika Qur'an, khalaqnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba Mwenyezi Mungu kutuumba mataifa mbalimbali si kwa ajili ya kubaguana, bali kwa ajili ya kujuana. Tukishajuana tunafahamu siri ya Mwenyezi Mungu katika kuumba lugha mbalimbali, kuumba mataifa mbalimbali, wa ikhtilafi alsinatikum ni aya min ayati llah. Tunamfahamu Mwenyezi Mungu zaidi kupitia hapo. Kwa hivyo Uislamu ukienda kwa namna hiyo, sasa hivi nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea ndio nchi zenye ubaguzi duniani kuliko mahali pengine popote. Yaani Waafrika hawambagui mzungu, hawambagui Muhindi, hawambagui Mwarabu, hawabagui yoyote yule. Lakini Ulaya ndiyo kuna tatizo la ubaguzi, Marekani ndiyo kuna tatizo la ubaguzi. Qur'ani inatoa suluhisho la matatizo ya ubaguzi, na kwamba kila ambaye anamtambua Mungu akaepuka maovu, mstaarabu, huyu ndiye mbora. Kwa namna hiyo risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali inaweza kupasua anga za walimwengu na inaweza kuwafikia walimwengu, kwa sababu inabeba sifa za kukubalika, na hasa unapokuwa mwema kwa binadamu wenzako. Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inatufunza na ndivyo ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotufunza. Mtume katika kazi alizozifanya Bwana Mtume ni kutuma barua zake kwenda kwa wafalme mbalimbali. Mfalme wa Urumi, mfalme wa Fursi, lakini vile vile mfalme Najashi, asiyekuwa yule Najashi ambaye masahaba walikwenda, Najashi alikuja baada ya yule, pia alitumiwa risala na Bwana Mtume. Mtume hakuwaambia waache ufalme wao wawe chini yake, hakuwaambia hilo. Mtume aliwatumia risala waendelee kuwa ni wafalme, lakini wampokee Mwenyezi Mungu. Aslim taslam yu'tika Allahu ajrain, silimu utaishi kwa amani na usalama na Mwenyezi Mungu atakupa ujira mara mbili. Lakini usiposilimu basi unabeba dhambi yako na dhambi ya wale ambao unawaongoza, kwa sababu kwa kusilimu kwako ungeweza kuwaathiri wakaingia katika Uislamu. Mtume aliyafanya yale kwa kuwa alikuwa anafahamu kwamba ujumbe wake ni kwa ajili ya walimwengu wote. Sasa tunaelekea kumaliza mazungumzo yetu. Leo tumerefusha kidogo kwa sababu ni siku ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo muhimu sana yaliyotajwa katika Qur'ani ambayo yanarahisisha kufikisha risala ya Bwana Mtume ni uadilifu na rahma. Qur'ani inasema kwamba tumewatuma, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bilqist, kwamba sababu ya kutuma mitume wetu ni ili wasimamishe uadilifu katika ardhi. Na tatizo la dunia ni uadilifu. Hakuna uadilifu. Hatujazungumza kuhusu hizo aina za utandawazi ambazo zimelenga kumnyonya binadamu kiuchumi. Lengo la msingi ni kumnyonya binadamu, hasa binadamu wa ulimwengu wa tatu. Qur'ani inasema kwamba imekuja kuweka mizani, kitabu na mizani. Hiyo mizani itumike kuhakikisha kwamba watu, sio Waislamu tu, watu watasimamisha uadilifu. Lengo ni kusimamisha uadilifu. Nabii Shuaib kabla ya kuambia watu wasilimu, aliwaambia wafanye uadilifu katika vipimo. Lakini uadilifu daraja yake ni ya chini ukilinganisha na rahma. Mtu kuwa mwadilifu ni kuhakikisha kwamba yule mwenye haki anapewa haki yake. Lakini rahma ni zaidi ya uadilifu.
Kwamba pale ambapo wewe ndiyo mwenye haki unaweza kutanazal ukaiachia haki yako kwa ajili ya kumhurumia yule wa upande wa pili. Tumesema mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba mume na mke kuna mapenzi na kuhurumiana. Mapenzi ni pale ambapo hakuna tatizo katika maisha ya mume na mke, lakini mmoja anapokosea rahma inatakiwa itawale. Sasa rahma maana yake ni kwamba kwa kuwa amekosea, ilifaa mathalan umfanyie jambo wewe likiwa ni raddil fi'li ya lile kosa alolifanya, lakini wewe ukatanazal. Na wengine wanasema kwamba anapokukosea ndio umletee zawadi, kuonesha kwamba roho yako ni safi zaidi na wala hujalibeba lile kosa likawa ni dukuduku katika moyo wako. Kwa hivyo rahma ni zaidi ya uadilifu. Na Mtume sallallahu alaihi wa ali, ikiwa risala yake ni rahma, ina maana kwamba kila Muislamu anawajibika kuibeba risala hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa Muislamu jirani yake hahisi rahma kwake, hii ina maana kwamba Mtume ni kweli amekufa. Lakini ikiwa sisi sote tutabeba rahma tukaieneza duniani, na sisi ni Waislamu tunawakilisha risala ya Mtume, maana yake ni kwamba Mtume ambaye leo hii tunaadhimisha kufa kwake ataendelea kuwa hai, ataishi baina yetu. Mtume ni rahmatun lil alamin, ni rahma kwa walimwengu, na walimwengu maana yake ni mbingu, ardhi na vyote vilivyomo, na sisi ndiyo mawakala wa kufikisha hiyo rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa walimwengu. Sasa ulimwengu wa leo hauoni rahma kwa Waislamu, hauoni rahma kwa Waislamu. Nafasi ya mwanamke, Waislamu wanatuhumiwa kwamba ndio wanamdhulumu mwanamke zaidi. Katika masala ya kuoa, Waislamu wanatuhumiwa kwamba wanaoa watoto wadogo kabla hawajafikia umri wa kuolewa. Katika masala ya kutekeleza sheria za Kiislamu kuhusu mwizi, kuhusu mzinifu, kuhusu muuaji na mambo mengi mengine, Uislamu umewekwa katika kitanzi kwamba ni dini ambayo haitekelezi haki za binadamu. Swali la msingi ni kwamba Waislamu hawajafikia mahala kuwakilisha Uislamu halisi. Ikiwa Mswahili atafanya Uswahili ndio Uislamu, ikiwa Msomali atafanya Usomali ndio Uislamu, ikiwa Mwarabu atafanya Uarabu ndio Uislamu, ikiwa Mfursi Mwirani atafanya Ufursi ndio Uislamu, ulimwengu hautotuelewa. Na kwa nini pawepo na rangi mbalimbali za Uislamu? Ukienda Somalia mwanamke anafanyiwa tohara. Ukienda Misri asilimia kubwa ya wanawake wanafanyiwa tohara. Ukienda nchi za Kiarabu baadhi wanafanyiwa, baadhi hawafanyiwi, tena hawakubali kabisa baadhi. Swali ni kwamba Uislamu ni upi hapo? Ukienda katika nchi fulani mwanamke haruhusiwi kuendesha gari, karuhusiwa hivi karibuni baada ya miaka mingi. Ukienda nchi nyingine Sio tu kuendesha gari, mpaka ndege anapeleka. Na kila mmoja ana hoja za kwamba Uislamu ndivyo unavyoamrisha. Wamefikia mahala watu mpaka wanatoa fatwa kwamba mahali mwanamke alipokaa hairuhusiwi akinyanyuka na wewe ukae. Akiulizwa yule alimu anasema kwa sababu bado kuna joto joto la mwanamke pale, ni haramu kukaa. Kwa hivyo ulimwengu ukitutizama unaona rangi mbalimbali, rangi tofauti, unashindwa kuelewa ni upi Uislamu. Waswahili huku sijui kama inaendelea mila hiyo, mwanamke akiwa katika damu ya uzazi ya nifasi ishakatika, analetwa ustadhi kwenda kumuosha, kumtoharisha, na mengi mengine ya Kiswahili ambayo tumeyafanya ni ya Kiislamu. Mfano tu ni pale ambapo mtu anaapa masahafu ya Mtume. Huu ni Uswahili au Uislamu? Kwa sababu hata Mwarabu akikusikia unaapa kwa masahafu ya Mtume ni jambo geni, hajawahi kusikia. Na sheria yote hakuna mahali ambapo kiapo ni kwa msahafu wa Mtume. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sasa huu ni Uswahili wala si Uislamu. Kwa hivyo Waislamu walipowakilisha zile mila na desturi zao kama vile ni Uislamu, ndipo ambapo ulimwengu ulichanganyikiwa, haukuelewa Uislamu ni upi. Kwa hivyo kinachotakiwa ili ile rahma ipatikane, sasa hivi sura ya Uislamu kama tulivyoona ni chafu kwa sababu hiyo. Tumeambiwa kwamba mwanamke akiwa ni mke afanyiwe uadilifu, afanyiwe rahma. Mwanamke ni malkia katika Uislamu anayetumikiwa na kuhudumiwa na mume wake. Lakini je, katika maisha ya Waislamu mwanamke yuko hivyo? Mwanamke hayuko hivyo. Sasa kwa mukhtasar, hii ndio risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulokusudia kuifikisha katika majlisi hii. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟